أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداهم. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine kutujaalia kuweza kuwaleteeni nyinyi masimulizi mapya katika mfululizo wa masimulizi inshallah tunayotarajia kuwaleteeni. Tulipokuwa tunazungumzia masimulizi, story, hadithi za Mtume Saleh alayhi salam na ngamia wake, mulisikia pale tumetaja watu wa Ras, ashabu Ras. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaposoma hata Qur'ani au hata visa na hadithi, masimulizi kama haya katika Qur'ani, utakuta unasoma ashabu Ras, ashabu Ukhdud, ashabu Kaf na vitu kama hivyo. Sasa vinatupita, lakini inatubidi sisi tunaposoma tufanye utafiti kuwa hawa ashabu Ras wametajwa ni nini, kuna nini, kuna tukio gani, kuna habari gani iliyopita katika historia, ndio utapata kujua mambo mengi sana. Sasa kwa kuwa tulizungumza katika masimulizi hayo ashabu Ras, kwa hiyo kabla hatujasahau, ndio manake leo ninawasimulieni habari na matukio yanayohusiana na hadithi, story nzima ya hawa ashabu Ras. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, Sura Al-Qaf, sura namba 50, aya ya 12, 13 na 14 kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walikadhibisha kabla yao watu wa Nuh na wakazi wa Ras na Thamud na Adi na Firauni na watu wa Mtume Lut na wakazi wa kichakani. Watu wa kichakani ni watu wa Nabii Shuaib alayhi salam, na watu wa Tuba, yani Yemen. Wote walikadhibisha mitume. Kwa hivyo onyo langu likathubutika juu yao. Hiyo ndio aya ya Qur'ani tukufu inatuambia. Tumesikia humu watu wa Nuh, kwa inshallah tutawaletea masimulizi story ya Mtume Nuh. Watu wa Ras ndio leo nazungumzia, watu wa Thamudi, watu wa Adi na watu wa Firauni na Mtume Lut. Yote haya inshallah tutazungumza moja baada ya nyingine. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa mujibu wa riwaya iliyopatikana kutokea kwa al-Imam Ali ar-Ridha alayhi afdalu salatu wassalam, inaelezea kuwa moja ya makabila makubwa ya Tamim, mtu mmoja kutokea kabila, mtu mmoja mzee kutokea kabila la Tamim alimwijia Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Yani Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam kabla siku tatu hajafariki, hajauawa shahidi.
Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam alipigwa upanga akiwa katika hali ya sujda na Ibn Muljim. Sasa huyu mtu alimwijia Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam akitaka kujua ukweli kabisa, usahihi wa watu wa Ras, waliishi wapi, katika zama zipi, na nani walikuwa watawala wao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma au aliwatuma mitume gani kwa ajili ya kutaka kuwaongoza wao, na ni vipi umma mzima wa Ras ukateketezwa na ukaangamia. Sasa mtu huyu mwenye heshima zake na ukuu katika kabila la Tamim anasema, ingawaje katika Quran imegusiwa jambo hili, lakini haijaelezwa kwa urefu. Kwa hiyo yeye anataka kujua habari zaidi kuhusu watu hawa wa Ras. Kwa hayo Imam Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam akamjibu, kwa hakika wewe umeulizia jambo moja ambalo hakuna mtu mwingine aliyeulizia kabla yako wewe, na wala hakuna mtu mwingine baada yangu mimi ambaye anaweza kukuelezea habari zote za watu wa Ras, isipokuwa kila yule atakayeelezea ataninakili mimi. Na vile vile akamwambia, hakuna aya hata moja katika Qur'ani tukufu ambayo Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam hajui tafsiri na maana yake. Ndugu zanguni, kujua maana na kujua tafsiri na sharha yake sio jambo la mchezo. Mimi ninajua kwa undani kabisa kila aya ilipoteremka na wakati ilipoteremka, ilikuwa mchana au usiku, ama milimani au katika ardhi tambarare. Imam Ali alayhi salam anamwambia, kwa yeye anajua habari zote, na akinyoshea kidole kifua chake akasema, yani kifua chake kimejaa elimu, lakini wanaoitafuta elimu ni wachache kabisa, na watu watakuja kujuta ni kwa nini wao hawakuichukua elimu kutoka kwangu katika uhai wangu. Ndugu zanguni, kuna riwaya mashuhuri pia Imam Ali ibn Abi Talib alisema, saluni saluni, niulizeni niulizeni kabla sijaondoka miongoni mwenu. Aliinuka mtu mmoja akauliza, kichwa changu kina nywele ngapi? Badala ya kuulizia mambo mengi, wakauliza mambo ya kijinga. Na Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam akamwambia, mimi ninazijua njia za mbinguni zaidi, habari za mbinguni zaidi kuliko hata za ardhini.
Sasa mtu kama huyo akikwambia lao leo angekuwepo, sijui wanasayansi hali ingekuwaje. Khair, Imam Ali alayhi salam akaanza kumwelezea, ewe ndugu yangu, watu wa Ras, kabila la Ras, umma la watu wa Ras walikuwa ni kikundi moja mahsusi. Wao walikuwa wakiwabudu mti wa msindano, pine, na walikuwa wakiuita mti huo mfalme wa miti yote. Nimepata katika riwaya moja, haya ni maneno yangu naongezea hapa. Katika riwaya moja nimesoma kwa mti huo ulikuwa mrefu na wenye siha nzuri, ulikuwa mrefu kiasi cha kugusa mpaka mawinguni. Haya ni maneno yangu. Sasa hawa watu walikuwa wanaita huo mti ni mfalme wa miti yote. Ulikuwa umepandwa na Yafith mwana wa Mtume Nuh alayhi salam pambizoni mwa chanzo cha maji, na kianzio hicho cha maji, chanzo hicho cha maji kilikuwa kinaitwa Rushtab, na ilikuwa imetokana na mafuriko. Baada ya mafuriko ndo hapo ile chemchemi, hapo chanzo cha maji ndo pakabakia. Sasa watu hao wakaitwa watu wa Ras kwa sababu wao walikuwa wamemzika mtume mmoja akiwa hai. Mtume huyo alikuja baada ya Mtume Suleiman alayhi salam. Watu wa Ras walikuwa wanaishi katika miji 12 iliyokuwa katika kingo za mto Ras. Watu hawa eneo hilo la Ras na watu hawa waliitwa kutokana na mto huo wa Ras. Katika zama hizo kulikuwa na maji matamu na mazuri fresh kabisa ya mto huo. Na dola hiyo ya Ras, ufalme huo wa Ras, utawala huo wa Ras ulikuwa ni mmoja wa dola iliyokuwa imeneemeka sana katika zama hizo. Utawala huo, dola nzima hiyo ilikuwa na miji iliyokuwa ikiitwa Aban, Azar, Di, Bahman, Isfandar, Farwaddin, Urdibehisht, Khordad, Mardad, Tir, Shaharpur, Isfandar na mji mkuu uliokuwa maskani ya mtawala Tarkuz mwana wa Ghabur mwana wa Yarish mwana wa Sazan mwana wa Narmud mwana wa Kanan. Ndo mtawala huyo, natoa na ile habari zake za uzazi mpaka anapofikia. Namrud alikuwa akiishi wakati huo wa zama za Mtume Ibrahim alayhi salam. Sasa chemchemi hiyo na mti huo ulikuwa unaitwa msonobari.
Vyote hivi vilikuwa katika mji huo. Watu wa Ras, miji yote mingine, tawala zote ndogo ndogo zingine zote zilikuwa zinachukua mbegu kutokana na mti huo mkubwa uliokuwa katika mji wao mkubwa. Na maji pia ya mto huo walikuwa wakiyachukua, na walikuwa wanakwenda kupanda mbegu hizo katika miji yao ili kuwa na baraka ya mti mkubwa huo katika miji yao. Watu hawa wao wenyewe, watu hawa wote walijinyima wao wenyewe pamoja na hata wanyama wao na kitu chochote kile kilichokuwa kikitokana na miti hiyo. Mti huu uliokuwa mkubwa na wale waliochukua mbegu wakapanda kwao. Kwa hiyo wao walijinyima kila kitu kilichotokana na miti hiyo, pamoja na wanyama wao pia hawaruhusiwi kula chochote katika hayo. Na vile vile walikuwa hawanywi maji katika chemchemi hizo, wakidai kuwa hayo maji yalikuwa ni kwa ajili ya uhai wa miungu yao. Kwa hivyo inamaanisha ni dhahiri kuwa vitu hivyo havikuwafaidisha wao, wakizani kama wakinywa, wakila mazao ya miti hiyo itahatarisha maisha ya miungu yao. Wao walikuwa wakitumia maji ya mto Ras kwa ajili yao na kwa ajili ya wanyama wao. Kila mwezi mji mmojawapo ulikuwa ukisherehekea kama Idi, na siku hiyo wao walikuwa wakikusanyikana karibu na mti huo wa msonobari ambao wao wanauabudu, na walikuwa wanafanya sherehe kubwa. Walikuwa wanauvika mti kwa vitambaa vya hariri na ikiwa imebandikwa mapicha. Walikuwa wanatoa na muhanga ng'ombe, mbuzi na kondoo hapo kwenye mti, na walikuwa wakiwasha pia moto. Sherehe zao zote za ushirikina walikuwa wanafanya. Na wakati moshi na majivu ulipokuwa unatanda kiza, basi wao walikuwa wanajitupa kwenye mti huo wakifanya sujuda. Walikuwa wanalia, wanapiga kelele, wanasherekea. Yani basi ni walikuwa hawajui wanachofanya. Wao wanajua basi wafanye njia yoyote ya kuifurahisha miungu yao hiyo. Na shetani wakati huo alikuwa na akili sana. Wakati hawa wanajitupa chini ya mti, wanasujudu, wanalia, wanaomba, basi shetani maluuni alikuwa anatingisha matawi, anatingisha matawi Na sasa wao walikuwa kweli tunavolia, tunafanya, tunapiga, tunaomba, matawi yanatingisika, basi Mungu anatusikia. Hayakuishia hapo tu. Huyu shetani maluni alikuwa anapenya katika shina la mti, na kwa sauti ya kijana mdogo wa kiume alikuwa anasema, nyote muwe na furaha na macho yenu yote yawe yamejaa furaha. Enyi waja wangu, mimi nimefurahishwa sana na nanyi. Kwa kuyasikia maneno haya walikuwa wanainuka, wanajua sasa huyu Mungu wetu kweli ametusikia, ametujibu. Kwa hiyo baadhi ya siku walikuwa wanakaa wanasherehekea pale kwa kucheza na kupiga ngoma na kunywa na mambo yote ya kufurahisha. Na baada ya siku chache hizo wao walikuwa wakirudi nyumbani kwao. Salu ala nabii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sasa hawa walitaja majina ya miji yao, na Wairani pia waliweka majina ya miji yao kama vile ilivyokuwa miji ya Ras. Sasa ndugu zanguni, kila mwezi kulikuwa kukifanyika sherehe, na ulipokuwa unafika wakati wa sherehe hizo kufanyika katika mji mkuu, basi kulikuwa kunafanyiwa sherehe kubwa sana, yaani tuseme ni kama sherehe ya kitaifa. Wawakilishi wa miji yote walikuwa wanakuja na dhabihu zao zote walikuwa wanaleta, wanyama wote wa kuchinjwa walikuwa wanaletwa, na kulikuwa kunatengenezwa pazia moja kubwa lenye milango yenye makato, yaani kwamba kila mji ulikuwa una njia yake ya kuingilia humo, na walikuwa wanakusanyikana karibu na mti huo mkubwa wa msonobari, wanaanza sherehe zao nje ya pazia hiyo, wanawachinja wanyama wote ambao walikuwa wameletwa kutoka miji yote, na kama vile wanavyofanya wanajitupa tena katika sujuda. Na Ibilisi, shetani maluuni, kama kawaida yake anafanya vile vile alivyofanya katika miji yote ya kuwahadaa. Anatikisa matawi yanatikisika, na baadaye sauti inatoka kutokea shina la mti huo msonobari. Watu wanakuwa na imani zaidi na mti huo. Hayaishi hapo. Huyu shetani, kwa kuwa sasa wamekuja kwenye makao makuu na mti mkubwa kuliko yote, basi na shetani anatoa ahadi za uongo kubwa kubwa kuliko zile ahadi na maneno anayotoa katika miji midogo midogo. Na wanainuka wanakunywa pombe, na kwa muda wa siku 12 mfululizo wanakuwa wamejihusisha na mambo ya sherehe tu.
Kunywa, kucheza ngoma na hivyo. Ndugu zanguni, baada ya siku hizo za sherehe kuisha, wanarudi majumbani kwao. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoona hawa watu kwa hakika sasa wanavuka mipaka katika kufru na ujahili wa kupindukia, basi akamtuma mtume mmoja kutokea Waisraeli ili kuwalingania katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu hawa wajauri na wenye kiburi na majahili wakubwa walikataa kata kata kumfuata mtume sallallahu, mtume aliyekuwa ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawakutaka kumsikia. Baada ya mtume kufanya jitihada zake zote na akachoka, huyo mtume alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua: ewe Mola wangu, ya Allah, watu hawa hawataki kabisa kunisikia na badala yake wananikadhibisha mimi, wanasema mimi muongo, mimi mzushi. Hivyo ninakuomba wakati wao watakapokusanyikana kwa ajili ya kufanya sherehe zao za kuabudu hiyo misonobari, ninakuomba mti huo watakao kwenda katika kila miji, kila mahali watakwenda kwenye miti yao kuabudu, ninakuomba miti hiyo ikauke, inyauke, ikauke kabisa, iwe kavu. Na walipokwenda hao watu kwenye miti yao kuabudu kama kawaida yao, wakakuta miti imekauka, imenyauka. Sasa wakashangaa na wakashtuka kabisa, wakagawanyikana miongoni mwao kuhusiana na kile kilichotokea kwa miti yao. Kikundi kimoja kikasema, huyu mtume, huyu mtu aliyetoka anayejitamba kwa yeye ametumwa na Allah, amefanya uchawi, ameroga, ili amefanya uchawi ili neema na baraka na nguvu zote alizonazo huyu Mungu wetu wa msonobari ziende kwa Mungu wake huyu Allah wake. Kwa sababu mtume huyu daima alikuwa anawaambia mambo mabaya kuhusu mti huo. Huo ni mti, sio Mungu. Mti hawezi kukusaidieni chochote, wala hawezi kuwajibu wala kuwasikia wala kuwatimizieni mambo yenu. Msiuabudu mti, kwa sababu mti ni mti, hauna nguvu zake mwenyewe. Na hivyo wao wakasema, bila shaka mti huu umekasirishwa sana na kashfa zote anazopata mti huyo, amekasirika sana mpaka amekauka, ili kwa hasira mti huu ulioonesha watu watainuka kwenda dhidi ya mtume huyo. Sasa watu walipokwisha kuingiza kwenye akili yao maneno kama hayo Mti huu umekasirika, Mungu amekasirika. Sasa inatubidi sisi tuchukue hatua ya kumwadhibu huyu mtume. Basi wakapanga njama ya kutaka kumua mtume huyo. Wakafanya vikao, kikao baada ya kikao, na wakafikia uamuzi wa kumua mtume huyo. Wao walichimba shimo moja kubwa sana na wakamtumbukiza mtume huyo ndani, na wakalifunika mdomo la shimo hilo kwa jiwe kubwa sana. Ndugu zanguni, wakaanza kusema sasa miungu yetu itafurahi kwa sababu tumemua huyo mtume ambaye anaukashifu mti ambao ni tunauabudu sisi, na ambaye mtume huyo ametufanyia maovu sana sisi, ametuudhi sana, na kwa sasa tumeshamzika hai kwenye msonobari huo, karibu na msonobari. Labda sasa msonobari utafurahi, utachipua tena, utakuwa hai tena. Ndugu zanguni, ndivyo walivyokuwa wamefikiria. Mtume huyu alikuwa amefunikwa kwenye shimo na jiwe kubwa sana siku nzima. Riwaya inasema siku nzima walikuwa wanasikia sauti ya mtume huyo akiomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akisema: ewe Mungu wangu Allah, wewe unaona hali yangu na masikitiko yangu na maumivu yangu, na kuomba unihurumie na uichukue roho yangu haraka iwezekanavyo. Ninakuomba ewe Mola wangu usicheleweshe. Hatimaye mtume huyu masikini akaaga dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichukua roho yake peponi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia malaika Jibrail, viumbe vyangu hivi, yani hawa watu wa Ras, wamekuwa ni watu wa kutenda madhambi sana, na wala hawajali wala hawaogopi adhabu na ghadhabu zangu. Wao wanafikiria wamesalimika na adhabu na ghadhabu zangu. Wao wanaabudu kitu kingine kabisa, na badala yake wanatakiwa waniabudu mimi, lakini wao wanaabudu kitu kingine kabisa. Na vile vile wamemua mtume niliyewatumia. Je, kweli hawa wataweza kustahimili adhabu na ghadhabu zangu? Je, wao wanaweza kutoka nje ya utawala na ufalme wangu? Mimi nitawatumia fundisho kwa ukuu wangu. Mimi nitawaadhibu hawa kiasi kwamba watakuwa ndio mfano kwa wanadamu wote. Khair, ndugu zanguni, hivyo hawa watu wa Ras walipokuwa wanashughulika na sherehe zao za kishirikina, kukaja na dharuba moja kali kabisa iliyowachukua kwa ghafla, dharuba ya rangi nyekundu. Wakagongana miongoni mwao. Ardhi iliyokuwa wamekaa juu yake wamesimama ilikuwa inayayuka kama yanavyoyayuka madini ya salfa na kadhalika. Na kulipita na wingu jeusi. Katika wingu hilo jeusi, tunajua ndugu zanguni, wingu jeusi dalili yake ni mvua kali. Sasa wingu jeusi hilo zito likapita na likawa na radi na miale ya moto mikali, na miili ya wanaume ya wote watu wote ikaanza kuungua na kuyayuka kama vile madini yanavyoyayuka katika moto. Ukichukua dhahabu, ukichukua fedha, ukaweka kwenye moto inavyoyayuka, hawa watu wakaanza kuangamia hivyo. Hadi kufikia hapo ndio inaonesha kana kwamba ndio mwisho wa hawa. Sasa Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, alayhi afdalu salatu wassalam, anasema mimi ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe, atulinde na adhabu hiyo. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ndugu zanguni, hakuna nguvu wala uwezo wowote mwingine isipokuwa wa Allah subhanahu wa ta'ala aliye mkuu. Ndio kisa hiki Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam amewaelezea, amemuelezea huyu mtu mmoja aliyetokea kabila la Tamim. Sasa napenda niwaambieni zaidi. Zipo riwaya mbalimbali zinasema kuwa wanawake wa umma huo wa Ras walikuwa ni wanawake wasagaji wa jinsia moja, kama sasa hivi tunavyosikia ndoa za mashoga. Sasa hivi nimekuwa ni kawaida, nchi nyingi duniani zimehalalisha. Sasa na hawa watu wa Ras walikuwa ndio hivyo, wanawake walikuwa wanaoana na wanawake wenzao, na hii ndio moja sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwaangamiza wao hawa watu wa Ras. Sasa hatujui zama zetu hizi tutapata adhabu ya namna gani, kwa sababu na sisi dalili hizi zimeshaanza kuingia duniani. Ibn Babawayh, Al-Qutb Al-Rawandi na Thalabi katika kitabu chake Arais ameelezea kutokea kwa Imam Musa Al-Kadhim alayhi salam kuwa watu wa Ras. Sasa hapa tunapata habari zingine zaidi ya zile ambazo tumesikia awali. Watu wa Ras walikuwa ni makundi mawili, na habari hii ni ile Tulivyosikia katika kisa cha Mtume Saleh. Alikwenda mtume wakamua, akabakia yule msaidizi wake. Akachukua ahadi ya kusema yule samaki anayetoka baharini wanayemwabudu wao, iwapo yeye atamuita yule samaki na yule samaki akija kwake, wale watu watamfuata, watafuata dini ya Allah. Na vivyo hivyo ndio huyo mtume wakamua huyo wali wake, msaidizi wake, alimwita samaki mpaka pale alipokuja. Lakini wale watu wakasema hapana, huyu ni mchawi, na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliteremka. Vitu vyao vyote, wanyama wao wote walirushwa na upepo mkali baharini na ardhini na milimani, vilisambaa. Na kilichopatikana pale, Mtume huyu mwakilishi wa Mtume Saleh alayhi salam aliwagawia wale wafuasi ambao walikuwa ni watu ambao wamekubalia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo umma huo ulivyoteketea. Imam Musa al-Kadhim alayhi afdalu salatu wassalam anasema kile kikundi ambacho kimetajwa katika Qur'ani tukufu ni mojawapo ya wale waliokuwa wakiishi katika kingo ya mto Ras. Wao walikuwa wanaitwa watu wa Ras. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume wengi sana kwenda kulingania dini, lakini wao kamwe hawakujali mtume yoyote, na badala yake walikuwa wanawaua mitume yote. Mto huo ulikuwa unatiririka baina ya Azerbaijan na Armenia, na ilikuwa inafikia hadi Azerbaijan mwishoni, ambapo watu walikuwa wanaabudu mijusi. Unaona jamani, faida ya kusoma na kufanya utafiti, walikuwa wanaabudu mijusi. Kwa mujibu wa riwaya mojawapo, wao walikuwa wanawaabudu wasichana waliokuwa bikira. Msichana huyo anapotimia miaka 30, wao walikuwa wanamua, na badala yake walikuwa wanamkalisha msichana mwingine kama ndio Mungu wao. Hivyo mto huo ulikuwa na upana wa kilomita kama 10, na mito hiyo kila siku ilikuwa inajaa maji na ikawa inapanda juu kufikia hata nusu ya milima iliyokuwepo. Lakini maji hayo hayakwenda baharini wala hayakuingia katika mashamba yao. Ilikuwa inabakia katika maeneo hayo tu ambamo watu hao walikuwa wanaishi, ilikuwa inapitia humo tu. Sasa ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume 30 katika mwezi huu mmoja. Katika kipindi cha mwezi mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume 30. Lakini hawa watu ambao wamezidi kufuru kupindukia waliwaua mitume yote. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala tena akamtuma mtume mmoja na msaidizi wake. Mtume huyo alijitahidi sana na watu walikuwa wakimkashifu na hawakumjali wala kumsikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika Mikail wakati wa kupanda mbegu.
Unajua katika kilimo unafika wakati unapanda mbegu, unategemea kuvuna baadaye. Sasa Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika Mikail alayhi salam wakati wao walipokuwa wanapanda mbegu. Na wakati huo walikuwa wanahitaji sana maji mashambani mwao. Hivyo malaika Mikail aliyapindisha maji hayo kuelekea baharini. Kwa hiyo mito yote, chemchemi zote zikakauka. Yaani maji yalikuwa yanatoka yanakuja, lakini yalikuwa yanakwenda baharini. Kwa uwezo wa kudra, kulikuwa na kuta ambazo zilikuwa zinafanya maji yasiingie mashambani. Mikail alikuwa anasaidiwa na malaika 500 katika shughuli hii. Malaika walichukua kila tone moja la maji likawa linaenda baharini. Sasa mito yao kila kitu ikawa ni kavu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika Jibrail alayhi salam kwa ajili ya kukausha mito na chemchemi zote hizo. Malaika wa maut alitumwa akenda akaua wanyama wao, mifugo yao yote. Upepo kutokea kila pande zilivuma kwenda kuangamiza vitu vyao vyote, nguo, nini, kila kitu, kwa kuvumisha kwenda milimani na baharini. Ardhi iliamrishwa kumeza vitu vyote, vyombo, dhahabu, fedha, vitu vyote, madini yote waliokuwa nayo, vyote ardhi ilimeza. Na tunaambiwa kuwa vitu vyote hivi, hazina yote hii itabakia ndani ya ardhi hadi utakapofika wakati kutakapokuja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuvitapika tena katika zama, katika wakati atakapodhihiri Imam Muhammad al-Mahdi sahibu zaman alayhi salam, ajjalallahu ta'ala faraja. Ndio tunapewa katika riwaya hivyo. Sasa watu hawa walipoamka asubuhi wakajikuta hawana chochote, wala wanyama wao, wala nguo, wala vitu, wala vyombo, hakuna chochote kilichobakia. Na mazao yao yote, mbegu zao zote zikawa zimeharibika, isipokuwa wale tu wachache wakatokezea kufuata maamrisho ya mtume aliyekuwa ametumwa. Wao wakaenda kwa mtume na wakajisalimisha katika pango. Kwa ujumla wote wao walikuwa ni wanaume 21, wanawake 4 na wavulana watoto 10. Na hawa kwa kweli walisalimika. Ama wale waliokuwa wajauri na wamebakia katika kufru waliokuwa nayo, ambao wanasadikiwa kuwa ni 600,000, walikufa kwa Tabu sana, adhabu kubwa ya njaa na kiu. Hakuna hata kafiri mmoja. Kafiri kwa sababu walikuwa hawakuamini, hawakuwa na imani na mtume aliyokuja nayo. Hakuna hata mmoja wao aliyeponyea chupuchupu. Hakuna hata mmoja aliyebakia hayo, wote waliangamia. Sasa hawa watu 35 sasa kwa ujumla waliokuwa wameleta imani kwa mtume wa wakati huo walirudi katika makazi yao na wakakuta kila kitu kimeangamizwa na wakazi wote wameteketea. Na hapo wakajitupa ardhini kufanya sujda ya shukuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio shukuru ya kitu kingine tena. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaalia neema zote, wakapata maji, vyakula na wanyama. Sasa wao waliomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, tunakuomba utupe neema hii kiasi kile ambacho sisi hatutarudi katika hali yetu ya kukufuru, hatutaki zaidi. Maana unaweza kupata zaidi ukarudi tena katika hali ya kukufuru. Utusaidie kiasi ambacho sisi tutabakia katika usalama wa imani yetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipoona nia yao ni nzuri, akawajaalia tena na neema zote zikarudi, maji, mito yote ikawa vizuri, wakaendelea kuishi vizuri sana. Lakini hawa ni watu 30 wale walikuwa na imani. Kwa jambo la masikitisho makubwa kilichotokea, vizazi vya hao vilivyofuatia wakarudi kwenye tabia za mababu zao, kufuru, kukanusha mitume na kadhalika. Maovu yale yale walikuwa wanafanya mababu zao, wao wakayorudia, na daima wakaanza kupinga maamrisho ya mtume ambayo yametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha. Wakaja watawala wengine maadui wao wakawasaliti, wakawazidi nguvu, na wengi wao waliuawa, na waliobakia walipata magonjwa maambukizi ya hatari na yalikuwa yakiwamaliza, walikuwa wanakufa mmoja baada ya mwingine. Na hivyo miji hiyo ikabakia tupu kwa muda wa miaka 250. Hakuna watu kwa sababu wamekufa, wamepigana, wameuana, magonjwa yamewaua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kipindi hicho akaleta watu wengine wakaanza kuishi katika majumba na hiyo yaliyokuwa yameachwa na wale. Wakaendelea kuwa watu wazuri, wakafuata mitume na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kila wakati ulivyoendelea, wao nao walirudi katika tabia zao mbaya potofu. Ndugu zanguni, wao walikuwa wanaona ni ukarimu, ni tabia njema kwa ajili wakipata mgeni wanawapa watoto wao, wanawapa wake zao, wakisema kuwa hii inaonesha undugu na heshima. Na walikuwa wametumbukia katika madhambi maovu kabisa.
Na ulawiti ulikithiri, na ndoa za jinsia moja ikawa ndiyo desturi ya maisha, vikakithiri kila kitu. Na mambo haya yalikuwa yamefundishwa na Walhaz, mwana wa Shetani, binti yake Shetani ndio aliwafundisha mambo haya. Yeye alikuja pamoja na dada yake anaitwa Shaisar katika umbo la mwanadamu, na wakaonesha mifano hiyo mbele ya wanawake wa zama hizo, na hivyo tabia hiyo ndivyo ilivyokuja kuingia katika watu wa zama hizo. Ndugu zanguni, hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapiga radi, na mmoja baada ya mwingine akawa anazama ndani ya ardhi. Ardhi ilikuwa na wameza. Nyakati za usiku, na kulitokezea sauti ya kutisha kutoka ardhini, na wala hakuna hata mtu mmoja aliyenusurika. Hakuna hata mtu mmoja aliyenusurika kuona jua linachomoza. Imam Musa al-Kadhim alayhi afdalu salatu wassalam akasema, mimi sidhani kama ardhi hiyo au mji huo, kama baada ya tukio hili la watu kuzama ardhini, kama kulikuja watu kuishi juu ya ardhi hiyo. Hakuna mtu aliyeishi juu ya ardhi hiyo baada ya ardhi ya kuwameza watu wote hawa. Kwa mujibu wa Sheikh Tabari, watu wa Ras ndio watu ambao wamemzika mtume akiwa hai. Watu wa Ras ndio kaumu ambayo ilimzika mtume aliyekuwa hai. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Shuaib kwenda kuwaongoza, lakini wao walikataa kama kawaida yao. Na wote hawa waliopewa adhabu wakamezwa na ardhi. Baadhi ya watu wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma mtume mwingine, nao walimua na wakapata adhabu hizo. Ras, watu wa Ras inaaminika kuwa walimua Habib al-Najjar, seremala, fundi seremala, na wakamtupa katika kisima. Ndugu zanguni, kisima hicho kipo Hadhramaut, na kwa mujibu wa baadhi ya riwaya ipo katika mji wa Khazura. Ulikuwa wanaishi watu 4,000 ambao walikuwa wameleta imani kwa Mtume Saleh alayhi salam na kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mtume Saleh alayhi salam alikuwa anaishi pamoja nao. Kwa kuwa yeye alipumua pumzi yake ya mwisho hapo, basi pakaitwa Hadhramaut, yani mauti. Baada ya hapo Watu walizaana, vizazi vikaendelea vikakua, na wakaendelea na kuabudu masanamu na kujiingiza katika mambo maovu na madhambi na kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo tena Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma tena mtume, lakini kwa bahati mbaya, kwa mujibu wa wale watu waovu, njama zao, mtume huyo pia aliuawa, na hawa kaumu hiyo pia wakaadhibiwa, wakateketezwa kwa sababu ya tendo lao hilo ovu. Wote walikufa na visima vyao na kasri zao zote zikaangamizwa. Kwa hiyo hapakuwa na chochote kilichobakia cha kuonesha kuwa hapa palikuwa na hao watu. Na yote haya ni kwa sababu ya watu kuto kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuto kumfuata mtume ambaye ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wanafuata ushiriki. Na yote haya ni kwa sababu ya ujahili, hawakutaka kabisa kuongozwa. Kwa ndugu zanguni, tujifunze hapa, tusiwe wajauri. Tunaposikia jambo jema tulichukue. Tunaposikia katika dini, misikitini, mihadhara, mambo mema tunaposoma tuyachukue. Tufuate njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe wadhalimu. Kila mmoja ataadhibiwa, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu kama hizi, kwa sababu zama hizi tumeshaingia katika mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na hawa kaumu zilizopita na adhabu walizozipata. Na hii ni dalili sisi tumeshaingia katika kundi hilo, tunaweza kuadhibiwa kama wale walivyoadhibiwa. Kwa hiyo lazima tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia yake na atupe taufiki ya kuweza kusikia na kukubali na kufuata njia yake. Na insha Allah leo tumezungumzia watu wa Ras, na insha Allah tunaendelea na masimulizi yetu mengine mengi. Inshallah bila shaka mtafaidika, na ni matumaini yetu wale watakaosikia watawafikishia wengine ujumbe, waalimu watakaosikia wawafundishe wanafunzi wao ili waijue historia ya Islam. Hadithi kama hizi zipo nyingi, kwa kila dini, kila madhehebu inaeleza kufuatana na maslahi yao. Sisi tuweze kuweka hadithi zetu za Kiislamu wazi. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlika adahum.